Habari mtazamaji wa Sanga Media TZ, mimi ni yule yule mtangazaji wako pendwa Karimu Mkali. Awali ya yote tunatoa shukrani za dhati kutoka kwenu ndugu watazamaji kwa sapoti zenu mnazotupa sisi ndugu zenu wadogo zenu kwa hiki tunachokifanya. Mungu awabariki sana. Na awali ya yote leo hii tunaanza kuangalia mchezo wa Tabora United versus Singida Black Stars uliopigwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Hiyo mechi ilihitajika kupigwa jana majira ya saa 10 jioni, sema kuna mabadiliko ya hali ya hewa yalitokea ya mvua pale, ikanyesha mvua kubwa, kwa hiyo mpira hukufanikiwa kucheza, ratiba ikabadilishwa na bodi ya ligi, ikafanyika leo mechi saa 4 asubuhi, na mechi hiyo iliisha kwa mabao 2-2. Singida na Tabora walipishana nguvu, na leo Tabora alikuwa vizuri, mwendelezo wake aliofanya katika ile mechi ya Yanga iliyopita na kaja kuuendeleza leo hii, maana alitanguliwa goli dakika ya 15 na Elvis Rupia akapiga goli la kwanza dakika 15, Zena akaja kupiga goli la pili dakika ya 31 kabla ya Yakuba Sonyi dakika 45 kwenda kupata goli la kufutia machozi. Kipindi cha pili overall dakika 51 Elite Makambo alienda kuwajaza Singida Black Stars, mechi ikaisha goli 2-2. Makocha pande zote mbili walielezea hisia zao juu ya mchezo huo na kusifia benchi lao la ufundi na wachezaji wao kwa ujumla. Mechi imeisha nzuri na mechi ilikuwa dume. Ukiniambia mimi ndugu mtazamaji, mechi ambayo tafu ya ligi kuu iliyotokea msimu huu, basi mechi iliyopigwa leo majira ya saa 4 asubuhi katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi jijini Tabora, basi mimi kwangu ndio itakuwa mechi bora. Awali ya yote pia tutagusia kidogo mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kesho majira ya saa 10 jioni kati ya Dar es Salaam Young Africa akiwakaribisha Al Hilal Omdurman from Sudani. Makocha pande zote mbili wameeleza hisia zao juu ya huo mchezo. Kocha wa Yanga Lukomovic German Machine, mzee wa Kanyaga achia twende kwao, kaeleza hisia zake juu ya mchezo wao wa kesho unatarajiwa kupigwa majira saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ameelezea timu yake imejipanga, timu yake ipo vizuri, na pia ameisifia pia Al Hilal Omdurman kwamba pia nao ni timu nzuri wanaenda kucheza nao kesho. Pia Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto ameelezea pia hisia zake juu ya mchezo wa kesho na akihimiza mashabiki wawe wengi, maana bila wao hakuna kitu. Kuua mwizi kunahitaji ushirikiano. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze uwanja wa Benjamin Mkapa ili kwenda kuisupport Dar es Salaam Young Africa. Pia kocha wa Al Hilal Omdurman Florent Ibenge naye hakukaa kinyonge, naye ameelezea na akawataja pia baadhi ya wachezaji wa Yanga mmoja mmoja dhidi ya uwezo wao. All in all amesema wamejipanga na kwenda ili kuwakabili Yanga katika hatua ya kwanza ya makundi ambao mchezo utaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Makapteni waliongea na kujizatiti, na pia hata huku mtaani, kwa sisi tuliokuwa mtaani, shamla shamla ni nyingi. Unaweza kusema sikukuu ya Christmas ama sikukuu ya Eid ni shamla shamla. Mara kutupia na vijembe, unajua tena watani wa pande zote mbili hizi, mara wengine wa kuwaita wenzao mwakarobo, kuna wengine nao wanaambiwa wewe baada ya kufungwa na Tabora United hauna maajabu. Yani ni mradi tu kupia na vijembe vijembe, na yote kwa yote ni huo ni mpira wa miguu ndipo ulivyo kwa hizi timu mbili. Mwingine anasema kama wewe unaniweza sana tukutane mimi na wewe. Ukiongea sana wanakumbushia mambo ya Novemba 5. Basi hapo tena mashabiki wa Simba nao wanakuwa kimya. Lakini ndio mpira huo, ni mpira kutaniana kupo, na ndio inafanya kuleta furaha na kuleta ujamaa katika nchi yetu. Pia kesho kutwa siku ya Jumatano kunatarajiwa kupigwa mchezo mmoja hapa Tanzania wa Simba Sport Club akiwakaribisha Bravos United kutoka nchini Angola. Mechi hiyo itapigwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na baadhi ya majeruhi wa Simba kama Abdulrazak Hamza amerudi, yuko fiti kwa ajili ya mechi toka ile mechi ya Pamba, japokuwa hakupata nafasi kubwa ya kucheza siku ile, lakini inaonekana yupo fiti. Pia kwa maelezo ya msemaji wa Simba Ahmed Ally kwamba Yusufu Kagoma naye yuko fiti, huenda tarehe 27 akawa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club.
Awali ya yote, Simba kwa maelezo yao wamesema wanajipanga na kumnyoosha Bravos United si chini ya goli 3, kwa maelezo yao wenyewe mashabiki wa Simba na tambo za mtaani. Na pia siku ya jana katika ligi kuu ya Uingereza Premier League ilipigwa pale michezo miwili ya haja kati ya Southampton na Liverpool, mechi ambayo imeisha magoli 3-2. Kabla ya yote, kabla ya Liverpool kupata ya magoli, Southampton alikuwa akishatangulia Liverpool magoli 2-0. Liverpool akafanya comeback zeni, mechi ikaisha 3-2. Pia ukapigwa mchezo mwingine kati ya Ipswich Town na Manchester United ambao wakachoshana nguvu, kaisha mchezo 1-1, katoka sare. Na ligi kuu ya Hispania siku ya jana palikuwa na michezo minne. Mchezo wa kwanza ulipigwa mapema kabisa, Osasuna dhidi ya Villarreal ambao uliisha 2-2. Ukafuata mchezo mwingine Sevilla na Rayo Vallecano kaisha 1-0, Sevilla akaibuka bingwa. Na mchezo uliofuata wa Leganes na Real Madrid, Real alikuwa ugenini akaibuka mshindi wa ushindi mnono wa magoli 3 na kuachana gepu na Barcelona la pointi 1 mpaka sasa hivi. Barcelona kamzidi Real pointi 1. Pia majira ya baadaye kabisa ulipigwa tena mchezo mwingine wa Atletico Club dhidi ya Real Sociedad ambaye Real Sociedad alikubali kupoteza kwa kipigo cha goli 1-0. Na pia Ujerumani jana ilipigwa michezo miwili kati ya Kiel na Mainz. Mainz akaibuka bingwa kwa ushindi wa magoli 3-0. Pia Borussia Mönchengladbach dhidi ya St Pauli, Borussia Mönchengladbach akaibuka kwa ushindi wa magoli 2-0. Tukaja pia Serie A tukashuhudia michezo takriban michezo mitano. Mchezo wa kwanza ulikuwa mapema kabisa, Genoa dhidi ya Cagliari walichoshana nguvu na mechi ikaisha sare ya 2-2. Pia Como 1907 dhidi ya Fiorentina, Fiorentina akaibuka kidedea kwa ushindi wa magoli 2-0. Baadaye kidogo tukashuhudia mchezo wa Torino dhidi ya Monza ambao uliisha 1-1. Tukashuhudia mchezo dabi Napoli kati ya AS Roma ambao uliisha 1-0. Usiku mbaya tukaja kushuhudia mchezo wa Lazio na Bologna ambao Lazio akaibuka na ushindi mnono wa magoli 3-0. Pia ligi kuu ya Ufaransa, Ligi 1, palipigwa michezo minne. Katika michezo minne, mechi ya mapema kabisa ilikuwa Lille na Rennes. Lille aliibuka ushindi kwa goli 1-0. Ukapiga mechi ya Auxerre dhidi ya Angers, mechi iliyoisha bao 1-0, Auxerre alishinda goli 1. Ukafuata mechi ya Nantes na Le Havre. Nantes alikubali kupotea uwanja wa nyumbani magoli 2-0. Nice na Strasbourg, Nice aliibuka mshindi kwa magoli 2-1. Na pia katika habari za usajili leo hii, mchezaji aliyekuwa wa Simba Sport Club Fred Michael Kublan Funga Funga amesajiliwa na klabu ya Zesco United kutoka nchini Zambia. Basi awali ya yote nisikuchoshe ndugu mtazamaji, kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi naitwa Karimu Mkali kutokea Sanga Media TZ iliyokuwepo Pugu ya Kinyamwezi. Shout out sana kwa ndugu yangu Baraka nyuma ya kamera. Usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe na kutoa maoni na ushauri kwa sisi vijana wenu tunaojitafuta. Tunataka sapoti zenu kwa wingi, ili mradi sisi tuendelee kufanya vizuri. Mnapotukosoa, mnapotuelekeza vijana wenu, na mnatufanya sisi tupate hasira ya kuleta vitu vyenye ubora zaidi. Sina mengi ya kuongea sana zaidi ya kuwashukuru sana ndugu watazamaji kwa kuipokea chaneli yetu hii ya Sanga Media TZ ambayo haina siku nyingi, lakini mapokezi yenu yamekuwa makubwa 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 sana. Sisi hatuna cha kuwalipa nyinyi, ila bali Mwenyezi Mungu ndo atawalipa. Mwenyezi Mungu atawalipa sana. Asanteni sana, na sina mengi ya kuongea. Muwe na usiku mwema.